Haleluya. Mungu wetu aliye juu mbinguni, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kwa majeshi yake ambao ni malaika wake watakatifu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wetu sisi wanadamu aliyetuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Kwa hiyo wana wa Mungu, kuna mambo ambayo Mungu anapenda tukaweze kuyafahamu. Mungu wetu aliye juu mbinguni anapenda tukaweze kuyajua na tukaweze kuyaelewa na tukaweze kuyashika. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo manne ambayo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ni tukaweze kumfahamu Mungu wetu aliye juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi. Tukaweze kumfahamu Mungu wetu kwa mwanawe Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa vyote alivyoviumba. Na tukaweze kujua ya kwamba Mungu wetu aliye juu mbinguni kwa Roho Mtakatifu wa kwake ndiye msaada kwa yale aliyoyaumba na kile alichokiokoa na kile ambacho Mungu anaweza kusaidia kwetu sisi wanadamu. Na Mungu wetu ambaye ni Bwana wa majeshi, ambaye ni mlinzi kwa vile alivyoviumba, alivyoviokoa, alivyoweka msaada na viko chini ya ulinzi wake, ambaye ni Mungu Bwana wa majeshi. Haleluya. Na Mungu wetu aliye juu mbinguni anapenda pia tukazidi, ya pili, tukazidi kumuomba yeye Mungu aliyeumba, yeye Mungu aliyeokoa, yeye Mungu aliyeweka msaada, yeye Mungu aliyeweka ulinzi. Kitu ya tatu, Mungu wetu aliye juu mbinguni anapenda tukaweze kumtafuta yeye Mungu aliyeumba tumtafute, yeye Mungu aliyeokoa tumtafute, yeye Mungu aliyeweka msaada tumtafute, na yeye Mungu mwenye ulinzi tumtafute. Na kitu kingine cha nne ni tukaweze kubisha. Tukaweze kukubisha ni kuita, kubisha ni kumuita. Tukaweze kumbishia Mungu wetu aliye juu mbinguni, Mungu aliyeumba tukaweze kubisha, Mungu aliyeokoa tukaweze kubisha, Mungu aliyeweka msaada tukaweze kubisha, na Mungu wa ulinzi tukaweze kubisha. Hivyo ni vitu vinne ambavyo Mungu anapenda tukaweze kuenenda navyo sisi watumishi wake, watoto wake ambao alitununua kwa damu takatifu ya mwanawe Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Naitwa KUHANI Winstone. Amen.